Wapendwa watazamaji, wapendwa wa wasikilizaji wa chaneli yetu pendwa hii, leo tutawaletea baadhi ya mti tu. Mti huo ambao watu wengine wanaweza wakauita mnengonengo, lakini watu wengine pia kwa majina fulani fulani au mazingira fulani fulani wanapenda kuita mteyu. Huu mti unatibu vitu vingi sana, lakini kwa siku ya leo nitauongelea kwa tiba tu moja ambayo Mwenyezi Mungu atanijalia kuelezeni vizuri, na mkae makini muisikilize na muizingatie, itawasaidieni. Watu wengi sana wanasema mambo ya mtandao si hayako sawa, lakini iko vizuri pale unapofuatilia vizuri kwa umakini bila kushawishi. Mti huu kama nilivyotangulia mwanzo kusema kwamba unaitwa mteyu au unaitwa mnengonengo. Huu mti unatibu chango. Chango hizi inatibu sana kwa wanawake, lakini pia hata kwa upande wa kina baba, sio wanawake tu, hata wakina baba pia inawasaidia katika tiba. Pia vile vile kuna watu huwa wanachanganya, wanasema kwamba kuna dawa za watoto na dawa za watu wazima. Hapana, dawa ni aina moja, isipokuwa tu inabadilika kulingana kwamba huyu ni mtoto na huyu ni mtu mzima. Kwa matumizi yake sasa au uandaaji, ili uweze kuutumia huu mti na uweze kukusaidia kwa tiba ambayo tiba hiyo utaifurahia kulingana na hali uliyokuwa nayo wewe mgonjwa. Cha kwanza inatakiwa uchimbe mizizi. Ukishaichimba mizizi ukaipata, basi katika matumizi ipo ya aina mbili. Matumizi ya kwanza, kwa sababu miti hii ni michache, na hata hivyo dawa utakayochimba au mizizi utakayochimba itakuwa ni michache, haitoweza kuweza kuitumia kila siku. Sasa ukitaka uitumie kwa muda mwingi au muda mrefu na tatizo lako liweze kuisha au kupungua, itakubidi uichimbe. Ukishaichimba uipalue. Ukishaichimba ile mizizi ukaipalua, basi inabidi uitwange. Ukishaitwanga ianike. Ukishaianika ikakauka, ukahakikisha kwamba imekauka, twanga tena. Ukishaitwanga basi uchekeche ule unga wake. Ukishachukua ule unga wake uhifadhi sehemu nzuri, aidha uhifadhi katika chupa labda ile ya dasani au yale makopo ya mafuta, unachukua unaliosha vizuri, basi unahifadhi pale, hifadhi. Au unaweza kama hamna chupa chochote, unaweza ukachukua hata mfuko, hususan mfuko wa nailoni, ukaichukua hiyo dawa, ule unga wako ukaweka kwenye mfuko wa nailoni, ukafunga vizuri, ukafunga, uhakikishe tu kwamba hewa haipiti. Maana hususan kama dawa pia ina aina ya utunzaji wake. Sawa, wapendwa watazamaji, dawa utakapoichukua au utakapoiandaa ikawa sawa, ukaiacha wazi kwa muda mrefu, hiyo dawa haitokuwa na nguvu. Lakini ile dawa ukaichukua ukaihifadhi vizuri, basi inakuwa na nguvu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akachukua dawa akaiandaa vizuri, lakini akaiacha wazi, ikakuta inaishiwa nguvu, anaitumia akakuta kana kwamba haina nguvu, akasema kwamba ile dawa haikunisaidia. Kumbe ni yeye mwenyewe mipangilio yake ya utunzaji na uhifadhi haukuwa makini. Lakini utakapoichukua ukaihifadhi vizuri, ambapo usiruhusu uwazi au hewa iingie katika ile dawa, basi inabaki kuwa na ubora ule ule. Ubora huo ndio utakusaidia utakapoitumia, itakutibu vyema. Basi baada ya kufanya hivyo, ule unga umeshautwanga tayari, umeuhifadhi, basi itakachokupasa uchukue ule unga uchemshe kwenye maji, utokote tu vizuri. Kwa mfano ukichemsha lita 1 ya maji, ukichemsha lita 1 ya maji, itakupasa uchukue unga vijiko 3 vya chai uweke katika yale maji.
Lakini yale maji uhakikishe yanachemka, ibaki ile ile lita 1. Ina maana utaongeza kidogo, kama kikombe cha chai viwili, ukiweka lita 1 afu utaongeza vikombe vya chai viwili ili itakapochemka iweze kubakia lita 1. Kwa hiyo utaweka vijiko 3 vya chai kwa dawa ambayo utaitumia kwa kiasi cha lita 1. Matumizi yake ya kunywa utatumia asubuhi, mchana na jioni. Utaitumia, ikiisha utachemsha tena. Kama una tatizo ambalo ni sugu, maana watu tunatofautiana matatizo. Kuna watu tuna matatizo ambao ni ya muda mfupi, lakini kuna watu tuna matatizo endelevu, yani ya muda mrefu. Sasa kwa yule wa muda mrefu itatofautiana kidogo matumizi kulingana wewe ni wa muda mrefu, huyu ni wa muda mfupi. Wa muda mrefu itambidi atumie kwa muda wa mwezi mmoja na wiki moja kwa yule mwenye shida ya mchango. Lakini kwa yule ambaye si wa muda mrefu, au anaweza akatumia kwa muda wa wiki 2 na siku 2. Lakini vile vile kama hauna uhakika ukasema kwamba mimi ni wangu wa muda mfupi, lakini kumbe umetumia muda mrefu sana. Maana wakati mwingine unaweza ukasema mimi umenianza kwa muda mfupi, lakini kumbe ulikuanza zamani, afu umekuja kuugundua siku ambazo zimekwenda, umeshakomaa, ukakuta tayari umeshakomaa. Kwa hiyo ukaona kwamba ni wa muda mfupi, ukatumia katika matumizi yale ya muda mfupi wa wiki 2 na siku 2, ukakuta kwamba bado tatizo linakusumbua, basi uendelee na wewe utumie kwa muda wa mwezi mmoja. Vile vile nimeongelea kwa upande wa wanawake, kwa upande wa watoto, lakini pia kwa upande wa wanaume vile vile kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta ule mchango ukakupelekea kama kiuno kuuma. Sawa? Ambao ni mshipa kwa wanaume. Itakupelekea mpaka unasikia kama kuna kiuno kinakuuma hapa, labda kuna vidonda, au labda unajikuta kama umefanya kazi kubwa, lakini kumbe hujafanya kazi kubwa na wala uko tu umetulia, lakini unasikia maumivu kwenye kiuno. Huo ni mshipa. Na wakati mwingine inaweza ukajisikia kwamba lile yai moja au kokwa moja katika korodani moja likawa linauma, au ukishika katika zile sehemu utakuta kuna korodani yai moja limepanda juu. Vile vile hii dawa itakusaidia. Wakati mwingine unashindwa kukaribia, unashindwa kufanya vizuri katika lile tendo mujarabu ambalo haswa watu wengi sana tunalikusudia kulifanya kwa bakshish, kwa furaha, lakini unapolikaribia lile tendo na kulifanya unajikuta furaha yako inapungua, bashasha yako inanyong'onyea. Kwa hiyo napo hii dawa itakusaidia. Itumie kama yule jinsi kama nilivyo tangulia hapo awali kutoa maelezo, basi ndivyo utatumia hivyo hivyo hata kwa wanaume. Na pia kuna yule mtoto mdogo. Kwa yule mtoto mdogo, kwa mfano kuna wale watoto wa miezi, unakuta ana miezi 2, ana miezi 3, ana wiki moja. Yule usitumie kijiko cha chai, yule utamuua, kwa sababu hii dawa ni kali, pia ni dawa ni chungu kidogo. Kwa mtoto ni kali. Kwa hiyo kama mtoto anasumbuliwa na mchango, maana kuna watoto wengine ni wadogo lakini mchango unamsumbua, basi mpe kidogo sana, kidogo sana, yaani kidogo sana, ambako kama una kucha ndefu, hasa hususan kwa wale wakina mama wanaofuga kucha, basi unaweza ukachota kwa kutumia kucha tuunga twake tudogo sana, afu ukamwekea mtoto akanywa. Na kama yule ambaye hajaanza kunywa, basi unaweza ukampaka tu kwenye mdomo wake au ukapaka kwenye chuchu zako. Atakaponyonya yule mtoto, basi atanyonya na ile dawa. Nafikiri katika hayo machache ninaweza nikaishia hapo, lakini ninachowaomba na kuwasihi Mpende kuendelea kuifuatilia chaneli yetu hii pendwa, lakini vile vile pia mpende kuzingatia yale maelezo ambayo yametolewa katika chaneli yetu hii na matumizi ya dawa, basi mtafurahia na mtaenjoy kwa ajili ya kizazi cha leo na cha kesho. Asante.